Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Umependeza.
Hello Kajala, mambo. Umependeza sana Kajala.
Umependeza.
Okay, Kajala umependeza, umependeza mama yangu.
Nani kahusika katika mavazi ya leo, Madam Kajala?
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo big story ni kuhusu Harmonize pamoja na Kajala. Harmonize ameonekana kuendelea kulilia penzi la Kajala. Kadri siku zinavyoenda mbele, basi tunaendelea kumuona Harmonize akiendelea kufanya vituko vingi sana. Of course ameendelea kufanya vitu vingi ambavyo vyote hivyo amekuwa akivifanya kwa ajili tu ya kumrudisha Kajala kwenye penzi lake. Of course Harmonize anahitaji kumrudisha Kajala kwenye penzi lake. Of course maisha yaendelee kama zamani. Kama walikoseana, basi Harmonize anahitaji sana waweze kurudiana na Kajala. Siku ya leo Harmonize ameamua afanye jambo kubwa sana ambalo of course limemake headline kubwa mtandaoni. Hii ni ndoto ya Kajala ya muda mrefu. Kajala tunafahamu ni superstar mkubwa ambaye ameendelea kufanya movie zake kwa miaka mingi sana, lakini katika kipindi hicho cha miaka mingi Kajala amekuwa na ndoto kubwa ya kumiliki gari aina ya Range Rover. Of course hii ni gari ya thamani sana. Gari kama hii ukikutana nayo barabarani, basi kama ulikuwa unaendesha KIST chako, basi lazima utasogea pembeni ili usiweze kuikwangua, kwa sababu hii ni gari ya thamani sana. Ni gari ambayo kwa kifupi inatumika na watu wenye pesa. Sasa hii ni gari ambayo Kajala amekuwa na ndoto kubwa sana ya kuimiliki. Sasa siku ya leo Harmonize yeye anaamua kutimiza ndoto ya Kajala. Harmonize amenunua gari hiyo aina ya Range Rover ni kwa ajili ya kumpatia Kajala, kwa sababu Harmonize amekuwa akifahamu kwamba Kajala ndoto yake kubwa ni kumiliki gari aina ya Range Rover. Sasa siku ya leo Harmonize ameamua kununua gari hiyo ambayo kibongobongo pesa yake of course ni pesa kubwa zaidi ya milioni 50 za Kitanzania. Sasa Harmonize ameamua kununua gari hiyo na kuweza kumzawadia Kajala. Ikumbukwe kwa sasa Harmonize na Kajala hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Waliachana, Harmonize akaendelea na maisha yake, Kajala akaendelea na maisha yake, lakini Harmonize ameamua kujirudi nyuma. Harmonize ameamua kurudi kwa Kajala. Harmonize amekubali kama alifanya makosa kipindi fulani na anachohitaji kwa sasa ni msamaha. Harmonize ameonekana mara nyingi sana akilalamika kuomba msamaha kutoka kwa Kajala. Of course Harmonize anahitaji msamaha wa Kajala na anataka maisha yaendelee. Of course kwa kinachoonekana ni kwamba Harmonize ndiye ambaye amemisi penzi la Kajala, si Kajala aliyemisi penzi la Harmonize. Mpaka sasa mtu ambaye anaonekana kumlilia mwenzake ni Harmonize. Yeye Kajala yupo kimya kabisa, hataki kumjibu Harmonize. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Harmonize ameweza kutuonesha gari hiyo ya thamani ambayo ameiandaa mahususi kabisa kwa ajili ya kumzawadia Kajala. Hii ni gari ya thamani sana ambayo ni Range Rover. Of course ina plate number yenye jina kabisa la Kajala. Achana na hizi namba ambazo umezizoea. Basi hili gari bwana lina plate number ya Kajala moja kwa moja. Kwa chini Harmonize akaandika ujumbe unaosema hivi: hata kama zingekuwa Kajala 1 hadi 10 haziwezi kufuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia. Haziwezi badili chochote tulichokipitia na wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia. Ila hii moja inaeleza majuto yote niliyokufanyia. Ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati ya moyo wako. Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana, unasali pia. Bila shaka unatambua hakuna mkamilifu, hatokuja kuanza upya. Mama, you know me better, unanijua vizuri.
Come back, usisahau mimi ni mtoto wa masikini mwenzio tu. Nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao maskini ambao nikifa leo ndio watakaonizika, ila nimeona wewe ndo unastahili hichi kidogo changu. Natamani ujue kwamba nakupenda sana. Narudia tena, nisamee na unipatie nafasi ya mwisho. I love you, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi niambia hii ni moja ya gari ya ndoto yako. Please take it from me. I love you. Thanks. Of course, huu ni ujumbe mzito sana ambao ameweza kuandika mwanamuziki Harmonize kwenda kwa Kajala. Of course, kama ambavyo umesikia hapo, Harmonize amelialia sana kwenye huu ujumbe, lakini kulia kote huko Harmonize ni kwa ajili tu ya kumrudisha Frida wake, Kajala wake ambaye amekuwa akimlilia kadri siku zinavyoenda mbele. Of course, hii ni gari ya thamani kubwa sana ambayo Harmonize ameamua amzawadie Kajala. Kama alivyoongea kwenye ujumbe wake kwamba Harmonize ana ndugu wengi sana na yamkini kuna ndugu zake wengine wanatembea kwa miguu, hawana magari, lakini vile ambavyo amempa thamani kubwa Kajala, ameamua kumnunulia gari kali ya kifahari sana. Hili gari ni kwa ajili tu ya Harmonize aweze kusamehewa na waweze kurudiana. Harmonize ameomba msamaha kwamba yaliyopitwa si ndwele, wagange yajayo. Of course, huyo ndio Makonde Harmonize. Nikukumbushe tu Harmonize na Kajala waliachana, lakini kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa kwamba ndio sababu ya wao kuachana, inasemekana kwamba Harmonize alimtaka Paula kimapenzi na Paula ni mtoto wa Kajala. Of course, kwa kilichokuwa kinasemekana ni kwamba Harmonize alitaka kupita na mama na mtoto. Of course mama alishapita naye, sasa akawa anataka kupita na mtoto wa Kajala. Of course hiki ni kitu ambacho kinasemekana ndio chanzo cha Harmonize na Kajala kuachana, lakini hatuna uhakika kwamba sababu ndio hiyo ambayo ilipelekea Harmonize aweze kuachana na Kajala wake. Lakini Harmonize kupitia ujumbe mzito ambao ameweza kuandika anasema kwamba anahitaji msamehe. Hakuna mkosefu ambaye hawezi kuanza upya. Kama Harmonize aliweza kukosea, basi this time Harmonize yuko tayari kuanza upya. Anamtaka Kajala wake, Kajala Frida, Kajala Masanja. Unahisi nini sababu ya Harmonize kutaka kurudi kwa Kajala?
Ni kwa sababu anampenda sana.
Kwamba Harmonize amepita pita na mademu kibao wakali, amepita na Brianna kutoka nje ya Tanzania, mtoto mkali mzungu, lakini stili bado anataka kurudi kwa Kajala. Baadhi ya watu wanasema kwamba huenda ni kiki, Harmonize anataka atembelee upepo wa Kajala. Hili wewe ukiwa kama mfuatiliaji au mdau mkubwa wa mitandao ya kijamii pia unalizungumziaje?
Mi nahisi sio kiki.
Umependeza.
Hello Kajala, mambo. Umependeza sana Kajala.
Umependeza.
Okay, Kajala umependeza, umependeza mama yao.
Nani kahusika katika mavazi ya leo, Madam Kajala? Kaka, picha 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 kaka.